Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Leo Vuma Online TV inamulika jiji la Arusha. Mwandaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wako ni mimi Austin Lianga. Vuma Online TV inamulika kuangazia jiji la Arusha lenye sifa zake kede kede kutokana na umaarufu wa vitu vilivyomo ndani yake. Leo katika makala yetu tunamulika umaarufu uliopo katika jiji hilo, asili ya jiji hilo na kadhalika. Karibu mtazamaji wetu, fuatana nasi neno kwa neno upate kufahamu kinaga ubaga. Pengine nikupeleke katika historia kamili ya jiji la Arusha. Mkoa wa Arusha ni moja kati ya mikoa 26 hivi inayopatikana nchini Tanzania bara. Jiji la Arusha lina ukubwa wa kilomita za mraba zipatazo 34,515.5. Kiutawala, jiji la Arusha lina wilaya zake 6, halmashauri 7, tarafa 23, kata 33, vijiji 393, mitaa 154 na vitongoji vyake 1471. Mtazamaji wa Vuma Online TV, idadi ya watu waishio katika jiji hilo inafikia ongezeko la asilimia 2.7 kwa mwaka, ambapo inakadiriwa kufikia jumla ya watu wapatao 1,835,787, wanawake wakiwa sawa na asilimia 51.5 na wanaume asilimia 48.5. Jiji la Arusha limepakana na mkoa wa Manyara kwa upande wa kusini. Upande wa mashariki limepakana na mkoa wa Kilimanjaro. Kwa upande wa kaskazini limepakana na nchi ya Kenya na kwa upande wa magharibi limepakana na mkoa wa Simiyu na Mara. Mtazamaji wa Vuma Online TV, halmashauri ya jiji la Arusha iko kaskazini mwa Tanzania, chini kidogo ya mlima Meru wenye mwinuko wa mita 1500 juu ya usawa wa bahari. Jiji hilo linakuwa kwa kasi siku hadi siku. Kwa muda mrefu limekuwa lango la vivutio vya utalii maarufu vya Afrika Mashariki, ikiwa ni hifadhi za taifa, utamaduni wa Maasai, kituo maarufu cha mikutano ya kimataifa, pamoja na makongamano ya kimataifa yanayofanyika katika jiji hilo, hususan maeneo ya Crop Town, yani mjini, jengo la AICC. Kwa miaka kadhaa Arusha imekuwa kituo cha biashara ya Tanzanite, jiwe la kipekee lenye thamani linalochimbwa kaskazini mwa Tanzania pekee katika jiji hilo. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mji wa Arusha una historia ndefu ambayo inaanzia katika karne ya 19 wakati Captain Johannes alipojenga ngome yake chini ya mlima Meru ili kuwezesha ukoloni wa Wajerumani wa kile kilichojulikana baadaye mfano wa Tanganyika. Historia inasema katika ngome ndogo ambayo bado ipo hadi hivi sasa, ngome hiyo kwa sasa imegeuzwa kuwa makumbusho ya historia ya asili. Mji wa Arusha ulianza kukua na ndipo kwa mara ya kwanza kulianzishwa kituo cha biashara kwa watu wa ndani, na hatimaye sasa ni kituo maarufu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kitaifa na kimataifa zikifanyika humo. Mtazamaji wa Vuma Online TV, jiji la Arusha lilitangazwa kuwa mamlaka ya vitongoji mwaka 1948 ikiwa na wakazi 5320. Mnamo mwaka 1980 ilipandishwa hadhi yake kuwa manispaa na kupata hadhi ya jiji, na mnamo mwaka 2012 ilipanda hadi kuwa kitovu cha utalii nchini. Ukifika katika jiji la Arusha ni mahali pa kuanzia kwa safari nyingi kutembelea wanyamapori pamoja na kupanda mlima katika mizunguko wa kaskazini wa hifadhi ya wanyamapori nchini Tanzania. Kando na jiji hilo ndilo soko kuu la madini ya Tanzanite kutoka migodi ya Mererani na kuunganishwa duniani kote na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Ukiwa na umbali wa kilomita 42 hadi Mererani na barabara kuu ya kaskazini inapitia Tanzania kutoka Nairobi kuunganisha mji huo hadi dunia nzima. Uwanja wa ndege wa kimataifa uliopo Kilimanjaro na uwanja wa ndege wa Arusha Kisongo ndio unahudumia kufanya mji wa Arusha uendelee kupanuka na kukua zaidi. Njia inayotokea Kilimanjaro hadi Moshi inachukua takriban nusu saa kwa gari, barabara ya Moshi, na ya mwisho iko nje kidogo ya mji kwenye barabara ya Dodoma. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mashirika ya ndege ya kimataifa yanayotumia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro ni pamoja na Kilimanjaro, Turkish Air, Air Uganda, Qatar Airways, Ethiopian Airlines, Rwanda Air, Precision Air, Condor Air, Kenya Airways, Fastjet na Air Tanzania. Mashirika kadhaa ya ndani yanaunganisha Arusha na Zanzibar na mengine makuu.
Arusha inapitika kwa barabara karibu kila kona ya nchi nzima Tanzania. Unaweza ukapita barabara ya kutoka Dar es Salaam hadi Nairobi kwa kupitia Moshi. Mtazamaji wa Vuma Online TV, idadi ya magari binafsi, mabasi pamoja na magari ya kubeba mizigo yasiyohesabika husafiri kwa kutumia barabara hiyo kupeleka abiria na mizigo kwenda mikoani. Jiji la Arusha limeunganishwa na malango ya hifadhi za taifa za mzunguko wa kaskazini kwa barabara nzuri za lami. Jiji la Arusha ni makao makuu ya mkoa wa Arusha, Jumuiya ya Afrika Mashariki yani East African Community, msingi wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ya Rwanda AICTR na Mahakama ya Afrika inayohusika na haki za kibinadamu. Jiji la Arusha pia lina taasisi nyingine za kimataifa zilizoweka makazi yake, na mojawapo ya mashirika hayo yaliyopo Arusha ni ESAMI, yaani taasisi ya usimamizi ya Mashariki na Kusini mwa Afrika. Kuna makampuni kadhaa ya kukodisha magari na makampuni ya utalii ambayo hutoa huduma za usafiri kwa wasafiri. Kila kampuni ina viwango vyake na daima kuna uwezekano wa kujadiliana kwa bei inayofaa. Chaguo jingine la kuona Arusha ni kwa kutembea kwa mgeni, na ni vyema kutembea mjini wakati wa mchana tu. Mtazamaji wa Vuma Online TV, ubadilishanaji wa pesa salama unaweza kufanywa katika benki katika ofisi za mabadiliko iliyosajiliwa. Benki za kigeni zinazofanya kazi Arusha ni pamoja na Standard Chartered, Exim Bank, Barclays, Stanbic Bank, Bank of Baroda, Kenya Commercial Bank na United Bank of Africa, Access Bank, Bank ABC, Equity Bank na Commercial Bank of Africa. Benki za ndani ambazo pia hutoa huduma za kubadilisha fedha na huduma nyingine za kifedha ni CRDB, NBC 1997 Limited, Twiga Bancorp, Azania Bancorp, Amana, Tanzania Investment Bank, Tanzania Posta Bank na NMB. Benki nyingi zina ATM na watu wanaweza kupata pesa kwa Visa, Mastercard, credit na kadi za benki. Kila benki au ofisi ya mabadiliko hutoa katalogi ya kiwango cha ubadilishaji cha kila siku ambacho kinajumuisha sarafu zote kuu za dunia. Biashara nyingi zitakubali dola za Marekani na fedha nyingine za kigeni katika bili za malipo. Jiji la Arusha ni kivutio kikuu cha watalii kwenda kwenye hifadhi za taifa na vivutio vya utalii duniani kote, kama vile mlima Kilimanjaro ulio umbali wa kilomita 80 tu kutoka Arusha. Hifadhi za taifa za Arusha ambazo ziko kilomita 32 kutoka Arusha. Hifadhi za Ziwa Manyara ni kilomita 130. Mtazamaji wa Vuma Online TV, jiji la Arusha ni miongoni mwa majiji sita yaliyopo Tanzania ambayo ni jiji la Dar es Salaam, Tanga, Mwanza, Mbeya na Dodoma. Licha ya majiji hayo kuingiza kipato kikubwa, jiji la Arusha pia linaongoza kwa sababu kubwa ya vivutio vilivyoko humo pamoja na utalii uliopo katika jiji hilo. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Niseme tu, mwisho wa makala hii ndio mwendelezo wa makala zijazo. Mwandaaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wako ni mimi Austin Lianga.